Nimehubiri kitu online nikasema vile mke wangu alinipeleka huko. Kwanza hata waone ni mke wangu alinipeleka. Wanaona na alafu wanaandika apostle alitenda nini? Dhambi. Kwenda wanahitaji hapo pale unaenda kutengenezwa makucha. Kwa spa. Apostle alitenda nini? Dhambi. Na ni Waluya tu, ni manabii Waluya walifutwa kazi na Mungu na wakaitwa na shetani. Na wakapakwa na shetani. Sasa mtu anajiita sijui junior prophet. Junior commando. Sasa junior commando. Sasa kama hii yangu umeshindwa kuelewa inamaanisha nini? Reverend, hii yangu yenye nimeanza kueleza venye nimeenda kwa spa. Hao wachungaji wanakombola nao. Kwanza wengine nilikuwa naangalia kwa profile zao. Mabibi zao wamechafuka. Yaani venye ahadi wamechukulia kila kitu kiroho kivyake. Ukitaka kujua moyo wa mtu, angalia maandishi yake. Kuna bishop mwingine sijui ameandika nini, nikamwambia my friend, sometimes listen to everything. Kuna ile nimeandika shetani akikubariki. Huyo bishop akashindwa kuelewa tu what I meant by shetani akikubariki. Akaandika hapa akasema shetani abarikengi sijui nini na nini and a lot of nonsense. Nikasema and he is a bishop. I think the people who sit under that bishop, they are the lost Israelites of Kenya. I told him, my man of God, if you are struggling to understand the revelation herein, then apart from the fact that you are a school dropout, you are also a spiritual dropout. You are also a church dropout. You can't even understand your own child. Surely, for Christ's sake. Mnasikilizaga Reverend Alumina akiwa hapa. The way anapanga sermon, the way ina develop. If you are in a hurry with him, you won't get the revelation. It is not a must they understand us. And we are not called that they understand us. Kila kondoo huijua sauti ya mchungaji wake. Nimeeleza hapo vizuri woye. Vile ni muhimu kumtumikia Mungu pia ukiwa na masomo. Ukiwa na nini?
Na masomo.
Ng'ombe ingine imeenda hapo na ni pastor. Tena inaandika, so kwa sisi wenye hatukusoma tusitumikie Mungu. Surely that is not what I meant. Had you listened to the end, you would understand. But the reason you are returning yourself into a spiritual hornbill is because you never created time. You are not patient enough to listen to the end. 1 Corinthians 14:15. I will serve the Lord. I'll worship the Lord in spirit, yes. Amesema yes, meaning it's okay. But I will also worship the Lord with understanding. Understanding, I repeat it again. It is not rain that falls from heaven. It comes after you acquire knowledge. Knowledge is with men. Raise the standard. Mpaka wasikie wivu. Na ni manabii tu Waluya. Kwa sababu nimesema Bishop Masida anamtumikia Mungu vizuri. Bishop Marita anamtumikia Mungu vizuri. Joe Kayo anamtumikia Mungu vizuri. Yaani hakuna kitu interesting kama kukaako chini ya mchungaji anaelewa kila anafanya. Hello?
Hello.
Wana struggle kuelewa kitu kidogo. Na ndio kwa sababu wake zao ni wachafu. Na ndio kwa sababu wanapenda wamama wa nchi. Ukumbuke the last time, nitahubiria wachungaji mpaka vile watavalisha wake zao. Narudia. Na sisemi hivyo kwamba sifanyangi, nafanyanga. Sinyi wote ni mashahidi. Si bibi wanavaa vizuri. Si bibi wanakula vizuri. Si hairstyle inabadilishwa. Si ako na do. Si anako na mafuta. Waachane, wajifunze na mke wa Apostle Wycliffe. Pastors valisheni wake vizuri. Hata ukipendeza mama, olemiana chukuivula kweli. Au manabii waweza anaweza watu kama hawa. Na za mtoto anafika class 4 hana virginity, alipoteza na yote ilianguka huko kwa barabara huko. Kwa sababu hapendi mama, hata mvalishe vizuri. Wacha sasa wapendwa, tukaribisha mama pastor akuja kwa madhabahu. Kitu kinatokelezango kimepasuka miguu. Nguo imepasuka hapa inaonyesha buluma nje. Buluma tuliziacha mwaka gani? Nitahubiria wachungaji mpaka wavalishe wa mama vizuri.
Sio kuvalisha mama vizuri wakati sijui MP anatembelea kanisa yenu. Halo? Bwana tubariki sana. I will serve the Lord with understanding. Na napenda huyo mtu ako kwa wali yangu mwenye anawajibungu huyo. Endelea kuwajibu. Mtu akiandika matope, mjibu. Napenda Ankoniko. Ankoniko ameambia mwingine, Apostle amesema vizuri, ni mke wake alimpeleka. Ulikuwa unataka kupeleka wewe? Yaani hakunako kitu kizuri kama kuku wako na watu wanakutetea. Watu wanakupenda. Hello? Kuna bishop amepiga simu akasema, Apostle, I just love how you dissect the word. How you break the bread. Yaani ningekuwa mshirika wako singewahi chelewa kanisa. Maana ukanipata katikati hutanielewa. The way I lay the introduction, the presentation, the transition, the break, then you come to the climax. Hao watu wananicorrect hawaelewi. That's okay, muita kwa madhabahu aingie. Aliyekuchene elfu tatu asubuhi. Tunaingia. Bwana asifiwe. Sasa muko. Bwana Yesu asifiweko. Kama unanipata sema amen. Sema amen. Na maamini zingine mingi. Bwana, kama una revelation kaa chini. Kuna watu huko ndani wanaweza hubiri. Na wachungaji wa hapa they create time in the prep time. Reverend Silas amekuwa hapa akitafuta Mungu. Anafunga na kuomba. Pastor Cecil nimempata hapa akitafuta Mungu, akifunga na kuomba, akiandika notes. I pray Pastor Felix ahubiri hayo mambo alikuwa anaandika, niliyasoma, niliyaona. It was a power. So na irekodiwe so that wale manabii Waluhya waone na waendeke kupasua hizo manyungu huko. Bwana Yesu asifiwe. God bless you so much. We want to bless the name of the Lord for your having seen it a right thing to be the house of God. Kabla tutoe sadaka zetu na tuende nyumbani, naliomba ya kwamba tuibariki ibada ya kesho kwa maombi. Itakuwa ni ibada ya baraka. Watu watasamehewa dhambi, watu watafunguliwa, watu wataregeshwa. Kuna wengine wamepotezwa kwa mitandao ya TikTok usiku na mainjili za kuvunja dhabihu ya kuvunja nini? Madhabahu. We ilivunjikanga tu mara moja wakati tulipeleka Yesu msalabani. Hakuna kitu kingine tunavunja. Halo? Na uto tupasa ukituangalia kwa ati baye, uto tunavunjanga madhabahu. Ni tuganga, tunakujanga usiku. Hatukujangi mchana. I beseech thee by the mercies of God. Ingia kutu TikTok kuanzia saa 5 na 45, saa 6 usiku. Uone venye nafsi za wapendwa zinavunwa zikipelekwa kuzimuni. Sasa mbona Roho wa Mungu ananionyesha ni kama uko na Bwana, ni kama hauna? Ni roho mgani huyo? Sijui kama unaingianga TikTok, mtu wa Mungu. Na twingi ni tuchungaji twangu tulia tu hapa nyuma tu. By the way, ni ngumu kukutana na nabii Mkikuyu kwa TikTok. Nabii Mkikuyu ako busy na biashara, anangoja Sunday akuje ahubiri. Anasema Mungu tafadhali, mimi nataka kwenda kuongelesha wapendwa this Sunday. Tuone the way we can raise some money. Tuweke petrol station, sio petrol pump. At least hiyo barabara ya Kaimosi. At least hiyo barabara ya Bukura. At least hiyo barabara ya nini Ndindinyo huko ndani. Tuweke hoteli. Wakati wachungaji wangu wa Luhya wako hapo tu busy, mbona ninaonyeshwa ni kama ulioleka Bwana akakuacha. Mwanamke wa 40 years anang'ang'ana kwa ndoa mwingine, hata tu ni kawaida kung'ang'ana. Na tutoto twa watu tuna nini? Kwanza anakutabiria na vitu vyenye anafanyianga bibi yake. Mbona naona ni kama umekasirika kwa sababu umeitisha mafuta huku pewa ya kujipaka. Sasa ati ndo roho anatoa nini? Unabii. Hata bado bashiroko shebwata, alafu anakuja kutolea unabii. Sema haba mkoyana. Hakuna kitu kama kuvunja inatoka nini? Madhabahu. Wewe ndio uliyaweka. Kitu unaweza fanya ni kujifunza kutoka kwa hayo maagano. Lakini madhabahu Yesu alimalizana nayo. Sadaka kuu iliyo, listen to me, and unto them that have received him. Number one, they have received grace to be called children of God. And upon such there is no condemnation. It is only one thing. It is fighting you because my people perish for lack of knowledge. But once you receive knowledge, knowledge simply means the truth.
The truth simply means the light. The light simply means Jesus. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except but by me. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza mimi ndo nitamaliza hiyo injili ya kutuma dhabihu ya kuvunja nini? Madhabahu. Kwa sababu yangu ya kuvunja kifafa walikula, sikuwahi pona. Nilitoa madhabihu za kifafa. Hawa wachungaji wa Luhya hawa walikula, pastors, walikula. Hawa wachungaji wa Luhya walikula dhabihu zangu za kifafa, na that's why watoto wao walipoteza virginity wakiwa class 4. Pana kula sadaka yangu bure. Sasa Yesu aliniko, watu wengi wa vifafa wanakufanga, lakini Yesu alinitoa pale nikuje nikuthibitishie yote alimaliza Kalvari. Je, kuna yeyote katikati mwenu ambaye analemewa na kusumbuka na mzigo mzito? Aje kwangu na mimi nitampa nini? Pumziko. Maana nira yangu ni laini na ni nyepesi. Ako willing kukubebea. Kukosa mtoto ni mzigo mzito. Kukosa ndoa ni mzigo mzito. Kupitwa na wakati kwa maisha ni mzigo mzito. Laiti ungalikuja hapa ibada, nikufungue kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu, madhabahu. Tutahubiri Nairobi mpaka muachane na chumvi. Chumvi ni ya chakula. Chumvi ni ya chakula. Hati nimeweka kwa makucha yangu. Mpendwa amenibariki na kiatu ya maana hapa. Hii kiatu ni 7500. Nidungemwa nini? Chumvi. Shetani ashindwe. Na ni mtu wa class 4. Ingekuwa kwa mtu kutoka Stanford University ningeamini. Muna ale shereza class 4 kanishwangara Ebuchinga Primary Kakamega. Class 4 Buchinga Primary. Alafu wewe unataka ku break scriptures for me. Na serikali itilie maanani wachungaji waende shule. How many are supporting the government? Wachungaji waende shule. Mtu siari ulipataka 05. And then you want to dissect scriptures for me. That's why unang'ang'ana nikisema mke wangu alinipeleka kwa pala. Na nitarudi. Hata hajui pala ni nini by the way. Mwingine naye kwa sababu alienda na kwa sababu nguvu zake za kimwili zimekombainiwa na social yake zikaamuka akiguswa, anafikiria sisi wote tunaamkanga. Eh bwana, some of us tumewekwa chuma ya Samson imeshika tu, tumelindwa vizuri, hata tufikiriangi. Sisi unajua ni treatment tunafanyiwa. No wonder wachafu kama mhasu wao. Watu wengine wanasijua na by the way, pastor mchafu hata kanisa ni chafu. Ona vile tu kanisa tunakaa huko ndani ya Kayole. Kwa sababu hawana hii ufunuo. Naomi yako hapa. Vile aliambia tu Ruth enda uoge. Mimi naambia tu wachungaji, sema isinje kwa. Enda muoge hapa. Unakumbuka keyboard zikikuja 2001, was it 2002? 1998. Keyboard zikikuja. Kwanza ile ya 173 Yamaha ikikuja. Nakumbuka vile wale hao wachungaji tu wetu wa nyumbani hao. Mimi nasema hao wangu kwa sababu niko na experience nao, sina wengine. Hao ndio ninajua. Msilete hiyo kitu hapa. Yaani na mate ya white huko, na mate ya white huko. Msilete hiyo kitu hapa. Roho anasema hiyo ni kitu ya ndombolo ya Yesu. Hiyo ni kitu ya ndombolo ya Yesu. Saa hii nionyeshe ni mchungaji mgani Western hana keyboard. Na kama ni yule ameanza kanisa saa kwanza, wengine waanzagi kanisa mpaka wanunue keyboard yenyewe kwanza. Anakodesha shamba ya Napier grass apate nini? Keyboard. Mpaka Legio Maria. Ingwo penye matakatifu amenanyasa turun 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 turun. Kila mtu anataka nini? Keyboard. Mbona keyboard ilikuwa inapingwa mtu wa Mungu? Ni kwa sababu mchungaji mjinga alipokea nini? Ufunuo mbaya, ama alielewa vibaya. Ati keyboard ni ndombolo ya Yesu. We, waongeenge na sisi tunaenda. Waongeenge na sisi. Kwanza Mungu, naomba Mungu anibariki kuna zile manguo nzito. Zinaitwa ngaji, zile tunapimanga kuanzia 55,000 kwenda zile za Nigeria. Ha? Nakumbuka hizo Hizo zenye ukihubiri Pastor Seth haufanyi Yesu akakuja akakwenda mtaokoka. Hapana, hapana. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema Bwana Yesu asifiwe. Unavingalumila anatembea tu pole pole, ni kama amechapwa, ni kama amechokozwa, ni kama ajelewi. Pole pole tu hivyo. Alafu nafanyako. Unajua hiyo nguo inakuwaga imehanga hapa hivi. So unakuwa inakuwaga imehanga hapa sasa hivi. Nafanyako. Yaani waone tu, sio ati ilikuwa inaanguka, imedesigniwa kuhang.
Design.
Njia ya kipekee ya kusaidia mchungaji mjinga ni kumpea tu kiburi ya kiroho. And that's why they cannot attract civil society. Can I surprise you? Can I surprise you?
Surprise us.
It calls for the heavenly grace upon a civil man to bring revival in the civil society. Shadrach, Meshach, and Abednego were not common men.
Yes.
The Bible says they were governors responsible for 3 states among many states in the land of Nebuchadnezzar.
Yes.
Are we getting the sense here? Sifikiri utatoka hapa Kawangware hapa uende uzungumzie Ruto. No. Wezi. It calls for the grace upon where? Can I challenge you? Can I challenge you?
Go ahead.
Hao wanaume wote Yesu alitembea nao. Hao wanaume wote. Eh? Nani angefanya kazi Paulo alifanya?
Hakuna.
Simbo to tiri mwale chekuru huandika katata. And they don't feel sorry. Wakati alumela hapa na nyahana na Mungu nipe pesa ni print vitabu. Na anang'ang'ana nipateke ujumbe ni upiri nipate sadaka. Sisi tunafikiria vile tunapata cameras, twende international. Mwingine anasema tunajifanya. Kwa sababu amefundishwa unyenyekevu ni kuhubiri kama Yesu akasema, mkujenge mkisema olimpota ya makana. Tuta where you didn't call us. Listen to me. You didn't call us. You didn't appoint us. You didn't anoint us. We are not fulfilling your responsibility. Na tujaokoka na wokovu wa mama yako. Hata mama yako angekuwa ndo ameenda msalabani, hata wokovu yake ingefika hapo kwa mlango. Kwa hivyo achanana na sisi. Kuna venye tumeitwa. Please. Wokovu sio ujinga. Ati kwa sababu nimeokoka, wakati nikae Mungu atanitumikia tu.
No.
Eh? Wakorintho wa kwanza 14:15 imekwambia nitamtumikia Mungu kwa roho, ndio, lakini nitamtumikia Mungu pia katika maarifa. Maarifa yanakuja baada ya kukaa darasani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Some of you here, you are still foolish enough to believe that Jesus was born in a manger. Yesu shiyebula khumushitioli ta. Yesu hakuzaliwa hapa. Kuna mtu akona hiyo scripture? Jesus was born in a manger. Iko wapi? Leta nikusomee vizuri, pastor, tafuta haraka haraka. Tusome hiyo kwanza. Nataka niwaonyeshe sasa the difference between the learned and the non-learned. Kwanza ukweko the learned mwenye umejawa na Roho Mtakatifu. Hii roho ya Uluya ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen, shindwa kabisa.
Mimi nagonga Waluya kwa sababu ndio wanaangushananga wenyewe. Nani anagonga wa Munyoro sahi from the mountain? Kuna mtu anagonga wa Munyoro? Asimunijibu. Kuna mtu anagonga wa Munyoro?
Hakuna.
Eh? Angalia kwa wachungaji wetu wa Kikuyu hawa wamesimama vizuri na Mungu. Kuna hata Mkikuyu anawaonea wivu. Na sisi Waluya msinilete semukane butara ya bwana. Sioreme mkhonye sishera inaweta. Mndu kada kuri khusinga omukhasi ni wenya khwerane ina. Unaona venye wanafanya Sifuna? Eh? And they want us to reason together. We, darule mwale wengi murule khumoni. Kwanza kuna dada mmoja kutoka Saudia amenitumia message, kuna anataka nimuombee. Kuna mwanaume alipata. Kuna mwanaume alimpata.
Alipata. Amen.
Na wanapelekana sasa wameanza kusumbuana. Lakini mwanaume ni mchungaji. Na amekuja akapata huyu mwanamke kama kwa pesa zake za Saudia amenunua nini? Shamba na amejenga. Huyu mwanamke ako na watoto. Si ndio? So this man pastor, and he's a lawyer.
He is stepping into the life of this woman. Sasa wameishi kwa muda mrefu, almost a year plus. You get it? But wameanza kusumbuana. So huyu mama ananiambia nifanye namna gani? Nimuombee. Ni mchungaji mnajua. Ni mchungaji mnajua tu. So mimi nikamuuliza, look here, nitumie majina ya huyo mchungaji. Badala ya kutuma majina ya huyo mchungaji, akatuma picha ya huyo mchungaji. Nikasema for Christ's sake, huyo mchungaji namjua mpaka amewahi ni host. Imekuwaje ya kwamba namjua ako na mke, kuna kama mwanamke kembamba hivi, ameacha mke? Hao ndio wanataka watu wa advice, ndio? Nilisema hata huyu siombei. Wacha kimrambe tu, aenda akue kuni. Ole wenu kwa nyinyi ambao mnasababisha hawa walio wadogo kufanyaje? Kuangamia. Maana itakuwa vyema kama jiwe litafungwa katika mashingo na mtupwe katika bahari, kusipatikana na yeyote atakaye. Yesu alizaliwa wapi ndo akatoka akaenda kwa menja?
The Bible says,
Yes.
at that time,
At that time,
the Bible says, at that time, the Roman Empire, Augustus, decreed that a census should be taken throughout the Roman Empire.
yes. Mfalme wa Warumi alikuwa ametangaza ama amepatiana agizo ya kwamba census ama hesabu, kuhesabu kwa watu kukafanyike, si ndio?
Yes. Yes.
Wakati huo kuna kitu kilifanyika. Nini ilifanyika?
This was the first census taken when Quirinius was governor of Syria.
Yes. Alaba.
All returned to their own ancestral town to register for this census. And because Joseph was a descendant of King David, he had to go to Bethlehem in Judea.
Yusufu pia kama mwanadaje mzaliwa? Mzaliwa wa mfalme Daudi, pia yeye angelienda na mke wake au mchumba wake, I mean, kuhusika katika hiyo activity.
Yes. He had to go to Bethlehem in Judea, David's ancient home. He traveled there from the village of Nazareth in Galilee.
Yes.
He took with him Mary, to whom he was engaged, who was now expecting a child. And while they were there, the time came her baby to be born. She gave birth to her firstborn son. She wrapped him in snugly in strips of cloth and laid him in a manger because there was no lodging available for them.
Achia hapo. There was no lodging available. Wameenda for the census. And while they are waiting for the activity or the activities going on, mama akafanyaje? Akalemewa na akajifungua hapo kwa hapo. Mnakumbuka wake zetu wa huo wakati walikuwa na neema ya Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo maandiko yanasema Yusufu akamfunika huyo mtoto, wakabeba mtoto, kisha wakaenda wakamficha au kumlaza katika hori la nini? La ng'ombe. Ngoja Christmas ifike. Ngoja Christmas ifike. Usikie manabii wale wanashonaga masuti za Bruce Lee na za komando, ziko na mawe hapa, ziko na mawe huko. Leo hii wapendwa, katika hori la ng'ombe Bethlehemu kuna mtoto amezaliwa. Ninaonyeshwa kwa anga ya kiroho, mwanamke anapush katika hori la ng'ombe, mwanamke anapush. Sasa ikifika wakati wa kuleta revelation, unasikia hata wewe ninakutabiria katika hori la ng'ombe pia wewe utapush. Mbwaini. Mimi sipushiko kwa hori la ng'ombe, na huyo jamaa hakupushiwa kwa hori la. Sasa uende kitheolojia uelewe sasa ni wapi hapo hicho kitendo kilifanyikia exactly. I will teach you by the grace of God. Tusimame tafadhali kwa dakika moja tu, tamka jambo kwa ajili ya ibada ya kesho. Tuamini itakuwa ya baraka, watu watasamehewa dhambi, Watu watafunguliwa. Ufunuo wa kipekee utatamkwa kwa haya madhabahu. Watu watarudi nyumbani wakiwa wamejawa Roho Mtakatifu. Magonjwa yatapona, wasio na uwezo wa kupokea mimba watazishika, naye Mungu atapata kutukuka katikati mwa viumbe wake, katikati mwa wanadamu. Na nikuomba kwa jina la Yesu, kwa kinywa chako tamka jambo kwa waimbaji, walimu wa neno, wainjilisti, wale watakaoendesha programu, wahubiri wa hiyo siku, kipindi cha kwanza na cha pili. Tamka ukuu wa Mungu hata kwa ajili ya mashemanzi. Tamka neema ya Bwana kwa ajili ya kila mmoja, hata tunapotangaza katika jina la Yesu, baada ya ibada hii ya kesho hii, milango itafungukia, mtu apate kazi, mtu apate mchumba, familia ireconcile, familia irejeleane, Mungu ajitukuze na maisha ya watu wake katika jina la Yesu. Baba, mara tena tunakemea mwanamke na mwanaume wenye nguvu wanaokaa katika malango ya hekalu kuamua ni nani ataingia kwa hekalu na ni nani hataingia. Twaomba katika jina la Yesu Kristo, roho zozote za kipepo za kishetani zinazuia watu kuingia katika malango ya hekalu, kuchokesha watu na kuwapa usingizi na uchovu siku ya Jumapili, zinavunjika sasa, zinahama maeneo haya. Achilia nyumba hii, achilia watoto hawa, achilia mitume, achilia wainjilisti, achilia walimu wa neno, achilia, achilia, achilia wanaibada, waimbaji, wachezaji wa vyombo, mashemanzi, achilia wachungaji, walimu wa neno, achilia wazee wa kanisa, wamama, vijana, achilia kila mmoja kwa jina la Yesu. We declare again in the name of Jesus, this place is full to the overflow. It is shaken together, overflowing, running over to the glory of God. Thank you for God, for the Holy Spirit. Thank you, God, for the power of the Holy Spirit. We confess all together as Moses, pasipo na wewe kwenda pamoja nasi, sisi hatuondoki. Be glorified. Na Baba, tena kwa jina la Yesu natamka baraka juu ya sadaka hizi, naziinua mbele zako. Pokea maabudu ya wanao, maombi yao, jibu mahitaji ya mioyo yao, ponya magonjwa yao mara tena, na kwa kuwe na utofauti, kwa sababu wamekuja kukuabudu, na wewe utukuze maisha yao ya watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Even as we are sure this special grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit shall be with us this night, tomorrow on Sunday, this week, and forevermore. Amen and amen. Celebrate the Lord.